Mimi ni miongoni mwa watu ambao tumeathirika sana siku hiyo ambayo tulikuja kuvamiwa. Kwanza ifahamike ya kwamba mimi ni kiongozi wa kimkoa wa Markaz, ni amiri wa mkoa wa Dar es Salaam, tukiwa pamoja na ndugu yangu pale Nia Njema na wengine wapo. Kwa hiyo mimi ni kiongozi. Sasa kutokana na hivyo, kama alivyosema ndugu yangu, tulivyokuwa katika mashauriano katika ofisi yetu, ndio haya mambo yote yalitokea, mabomu yalipigwa, tukavamiwa, tukapigwa katika namna kama ile. Sasa kutokana na hivyo, ilionekana mimi nilipigwa zaidi, kwa sababu kuna wakati mimi nilipoteza fahamu, sikujua mengine yalikuwa yakiendelea kule. Kilichotokea kwamba nilikuja nikakabwa, nikabamizwa ukutani, nikawekewa kiwiko hapa na mtoto wa Kihindi. Nikaanza kupigwa ngumi na watu tofauti tofauti wa Kihindi, kulia na kushoto, nikadondoka chini, wakaanza kunikanyaga. Wanaruka kama vile kwenye ngazi hapo na miguu yote miwili wananikanyaga mgongoni. Baada hapo wakanichukua, wakaniburuta, wakanishusha kwenye ngazi chini pale, wakanifunga kamba huku nyuma na miguuni. Wakaendelea kunipiga na magongo, wakanikanyaga kwenye shingo. Nikaambia nashindwa kupumua,
Sema kufa tu.
najisikia hali sio nzuri. Akasema wewe kufa tu, hauna thamani. Wameendelea kunikanyaga. Basi kutokea hapo mimi nikawa nafanya kalma tu. Ghafla nikaona giza usoni. Akaja mtoto Arifu pale mbele, nimelala pale chini, amechukua gongo akanifanyia hivi usoni. Ah, inuka sasa, uko unajifanya wewe ndio mbabe na leo tunakumaliza. Nikamwambia mtaniua, sasa afadhali ufe, hatuna haja na wewe. Basi baada hapo nikapata giza usoni, sikuona jambo lingine yote lililoendelea mpaka nikajishtukia niko katika hospitali ya Mwananyamala Amana Ilala pale katika chumba cha emergency. Nilijaribu kuwauliza madaktari hapa niko wapi, wakasema uko hospitali ya Amana. Nini kimetokea? Sasa umeletwa hapa na askari. Sasa nikajaribu kukumbuka nini kilitokea, ndo kwa mbali ikaanza kuja ile image. Lakini kila nikikumbuka najisikia mwili wote maumivu. Sasa wakati ule nilipata fahamu nilikuwa nimelaziwa upande huu kidogo. Ghafla akaja maumivu makali sana. Nikawa nimepiga kelele sababu ubavu wote ulikuwa ufanye kazi mpaka nikawa vile vile nashindwa endelea kupumua. Ndio madaktari wakaja wakanisaidia. Nilichojikuta nilikuta wameniwekea mashine kwenye mkono, alafu nyingine wamenifunga hapa, wameeleza katika kitanda. Nikaomba
Nizungumza kwanza muda.
mke wangu apewe taarifa. Nikajaribu kuwatajia namba, wakamfahamisha mke wangu. Basi nimekaa pale, ghafla wakaja wakanichoma sindano moja hapa, ilikuwa kama kwenye mida ya saa 6 hivi. Baada hapo wakanichukua wakanipeleka katika x-ray. Nimekwenda katika x-ray, wamenipiga x-ray, nikarudishwa. Niliporudishwa, baada hapo wakawa wanauliza maeneo ambayo najisikia naumwa. Nikawafahamisha maeneo yote, mgongoni, kichwani, sehemu zote zile nilizokuwa naumwa. Basi baada hapo akaja daktari akasema kwamba ile x-ray iliyopigwa haijatoka vizuri, natakiwa nirudishwe katika chumba cha x-ray. Lakini niliporudishwa kule, yule mtu wa x-ray akasema siwezi nikapiga tena picha ya x-ray. Kwa hiyo nikarudi, nikawa naendelea kuugulia tu katika ile maumivu makali sana. Kutokea pale kilichotokea kwenye mida ya saa 9 hivi, amekuja nesi akaniambia daktari amekudischarge, kwa hiyo unatakiwa uondoke. Wakachukua rafiki yangu akanibeba, akanipeleka kwenye chumba cha kuandika maelezo. Waliambia nijieleze kwa nini nimempiga mtoto wa Arifu, nimemvunja mkono. Nikamwambia mimi mbona sikumbuki hilo jambo, ni mtoto gani wa Arifu? Wakamtaja mimi mara mwisho nakumbuka ndio alikuwa ameniwekea mguu wapi? Shingoni. Naambia nashinda kupumua. Sasa mimi niliwezaje kuweza mimi kugombana na yeye au kumshika hata mkono? Mbona mimi nilikuwa sina uwezo wa kujitetea kwa yoyote, kwa sababu mimi nilikuwa nimevamiwa na watu zaidi 30. Ningewezaje mimi kupambana na huyu mtu? Sasa basi amekuja hapa amefungwa POP. Kaambia sasa nyie si mnatakiwa mchunguze na mfanye upelelezi. Hiyo PF3 amepewa na nani? Hiyo X-ray amepigwa hospitali gani? Mmetoa X-ray mkathibitisha kama kweli huyu kavunjika mkono? Mimi naomba kama inawezekana ondoeni hiyo POP.
Nendeni katika hospitali yote, angalieni kama kweli huyo mtu amepigwa kweli ameumia. Ndio afande akasema CCID akasema sasa tunakupelekeni mahakamani. Ukienda kule mahakamani wote enda kusema hizo habari zote. Ukipata dhamana kule njoo hapa kituo cha polisi. Ukifika hapa kituo cha polisi utafungua kesi. Utapewa PO3 nyingine, utaenda hospitali kwa ajili ya hii kesi. Sawa sawa. Mahakamani hata mahakimu wenyewe akashangaa. Mbona tuletea mtu wa namna hii? Kwani msingemtibu kwanza?
Naona bado kidogo na nani. Sasa hebu ombi lako ni nini kwa serikali? Nisaidie. Nenda kwa mimi kuonyesha wangu.
Ombi yangu kwanza Mheshimiwa Rais aweze kuingilia hili jambo. Yaani aingilie kabisa hili jambo. Na sisi tunanyanyasika kwa sababu hakuna anayetaka kuja kutusikiliza. Ndio maana nimekuja kwenye vyombo vya habari. Na mzozo wote watu wanafahamu. Lakini sasa ndio hivyo kama wanavyosema wenzangu, nguvu ya pesa. Nguvu ya pesa inanunua haki yetu. Hataki
Kiasi kwamba mnaona
mpaka sasa umeumia kwa kiwango gani?
Mbavu hapa ifanye kazi. Naomba mahakama imesema nirudi hospitali PO3 niende nikatibiwe tena. Mpaka leo tumenyimwa sisi msaada, ndio maana tumekuja katika vyombo vya habari ili Mheshimiwa Rais aweze kusikia.
Kwa matukio yote ni mtu mmoja Arifu ndio anaangamiza roho za Tanzania.
Arifu Arifu ana matatizo.
Arifu ana pesa, Wanasema na pesa kama matundu ya
Unajua mzozo ulioko mkubwa ni kwamba pale Markaz pale ni sehemu ya dini, ni sehemu ya imani, lakini yule jamaa ameingia katika mfumo wa kibiashara. Sasa yeye anataka kututumia sisi katika mfumo wa kibiashara ili kupitia kwetu sisi aweze kujinufaisha kupata misaada mbalimbali.
watumwa,
Sasa sisi kila tukimwambia hili jambo alihusiana na masuala yetu ya kazi ya dawa, tunaonekana sisi ni wabaya kwake. Ndio hivyo alivyojisogeza kwa hao viongozi hawa. Sasa yeye akienda kuongea kwa wale viongozi, basi moja kwa moja sisi tunapata shida. Sijui anaenda kuongea nini. Lakini kiukweli anachokifanya ni tofauti. Anakuja wakati mwingine anataka sisi tujitangaze kama ni watu wa maskini, anaturekodi katika video ili aweze kuzituma huko nje apate msaada. Anakwenda kwa watoto wa madrasa, kuna madrasa iko pale, anasema wale ni watoto yatima wale, wana shida, wana dhiki. Anachukua katika video, anatuma kule, analetewa pesa. Kuna wakati wengine wanaambiwa jifanye kuwa ni vilema, wanajikunja miguu, mikono. Sasa yote ni kinyume na imani yetu. Hatuwezi tukafanya unafiki, hatuwezi tukafanya unafiki.
Unafiki mtoto. Wallahi.
Kuna wakati anapewa pesa zinakuja, alifanya na wagaia watu, sijui akina mama wajane, sijui akina nani, milioni 3 milioni ngapi, anashuti katika video. Akimaliza kuwashuti katika video, anawanyang'anya zile pesa, anapatia 20,000 20,000. Akiwapatia 20,000 20,000, anamwambia nazo nyingine, sasa nyingine sio za kwenu. Anachukua zile pesa anaondoka nazo.
Hao wanagawa vinyama kufikia.
Alikwenda kwenye vituo vya yatima huko Buguruni. Tena wakati walikuja wale wafadhili wenyewe wa Abdulaidi, sijui Miraji Abdulaidi walikuja. Akawapeleka mpaka kwenye vituo vya yatima huko Vingunguti, akaambia wale ni mayatima ambao sisi tunawasaidia, tunafanya hivi na hivi. Wale watu wa Abdulaidi wakapata huzuni, wakaamua kuwapikia chakula pale. Siku hiyo ndio walikuwa wanaondoka wale watu wa Abdulaidi. Wakapika chakula pale, wale walikuwa mayatima zaidi ya 30 40. Ni mayatima kweli huko Buguruni, huko Vingunguti. Walipowapatia basi wale watu wa Braidi wakachukua shilingi ilikuwa kama milioni 3 3, wakaweka kwenye bahasha ili kila mtu apewe ile milioni 3 3 wao wenyewe, na wakazigawa zile pesa moja kwa moja. Sasa wakawa wanawahi kwenda wapi? Airport. Walipokwenda tu wakati wameondoka airport, Arif akabaki akatoa maagizo kwa yule mtoto wake anaitwa Athmani, kusanya hiyo pesa yote. Wakakusanya zile pesa zote wakaondoka nazo. Akauliza sasa hizi pesa si tulipewa sisi, sasa wenyewe hamna cha kweli. Kwa hiyo akaondoka nayo. Kwa hiyo anafanya mambo ni mengi, wake zetu tu wenyewe wanaambia waseme kwamba wao ni wajane, kwamba wanatakiwa wasaidiwe, huku sisi waume zao tuko hai. Sasa sisi tukimwambia hayo mambo haendani na sisi, haendani sisi na taratibu zetu.
Kwa jina mimi naitwa Biansi Ramadhan Mahuba. Lengo kubwa ilikuwa ni kutaka kuifahamisha dunia itambue kwamba sisi tuko katika hali gani, madhira gani tunapata, sababu tumeshajaribu mara moja, mbili, tatu kwenda sehemu mbalimbali, naam, lakini harakati zetu zimekuwa zikigonga ukuta. Jambo la kwanza, ndugu zangu, mnatakiwa mtambue kwamba Markazi Kiwalani kuna mgogoro zaidi ya miaka 14.
Na kutokana na huu mgogoro unasababishwa na mtu mmoja. Huyu ndugu yetu ana asili ya Kihindi, ni mtu wa India. Lakini cha ajabu ndugu zanguni, kaja yuko nchini kwetu hapa, anafanya mambo hujuma ambazo hazitakiwi zifanyike, kwa sababu yeye anajidaia kwamba ana pesa, ana fedha. Naam. Kwa nini tunazungumza haya hivi majuzi tu? Manake tumeshazungumza hata wakati wa nyuma tukatuma audio zetu, lakini hivi majuzi tu aliita manake tulikuwa katika eneo letu la Markazi siku ya Jumanne iliyopita, tukalala pale kuamkia Jumatano. Wakati tumelala pale asubuhi ya saa 10, katika saa 10 hivi alfajiri, tukaswali swala alfajiri. Na baada ya kumaliza kuswali swala alfajiri, sisi baadhi ya watu kama 10 tukapanda zetu juu. Kuna eneo letu ya ofisi ambako huwa tunashauriana, ni kama ofisi ya mkoa, tunafanya mashauriano pale. Basi baada ya kufanya mashauriano na kuambiana jinsi gani ya kuwa tunahudhuria katika vipindi vya Markazi, baadhi ya ndugu zetu wakaondoka na tukabakia watu kama watatu ndani ya kile chumba, nikiwepo mimi, huyu bwana ndugu yangu anaitwa Musa Mayeye, alafu na Abdulaziz, ndio tuliobakia. Ghafla mimi nikawa nimeamua zangu nilale nipumzike. Muda si mrefu, kama dakika 10 baada ya wenzetu kuondoka, tukasikia mabomu yanarushwa, bomu la machozi yanarushwa ndani ya msikiti. Bomu la kwanza limeingia ndani ya msikiti. Baada ya kuingia lile bomu la kwanza, mimi nikashangaa, mbona kila dude linatoa toa moshi, lakini kama ilikuwa moshi wake umefubaa, haukutoka kwa muda mrefu. Alafu baada ya muda mchache wakaja watoto wa Arifu Suria na bunduki, wameshika bastola, wananionyesha mimi kama vile wananitishia kutaka kuniua. Mimi nikawaambia kwamba nyinyi hamwezi kunifanya chochote pamoja na bunduki zenu. Kwa hiyo na wenyewe kama kidogo wakapata wasiwasi, wakastaki. Baada ya hapo wakajikusanya, wakawa wanaingia wengine wengine wengi, wakafika takriban watu 15. Niliyomtambua pale vizuri baada ya watoto wa Arifu, nikamtambua kuna kijana mmoja anaitwa Yasiri. Yeye alikuwa na mapanga na wenzake wengine walikuwa na mapanga. Akaja na mtu mmoja bouncer mnene ambaye alitufikisha polisi, hata polisi wanamjua. Yule kufika yule bwana akasema tii sheria bila shuruti. Lakini mimi nilikuwa najua pale nje kuna defender, inawezekana hao wanataka sisi twende tukaingie katika defender. Na huku bomu lingine tena likaingizwa, likaingia ndani, likawaka moto, lakini ule moto wake tena ukazimika. Nikasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu naona anatulinda. Baada ya hapo mimi nikamwambia, nikakunja vitu vyangu, nikamwambia, wakaniambia haya ongoza. Nikaongoza mpaka nafika nje, nikategemea natoka nje pale nitakuta labda defender sikukuta. Basi nikaendelea kwenda mbele, nikajua labda kwenye kona kule kuna utakuwepo na defender. Sikuiona hiyo defender. Matokeo yake, lakini wakati natoka pale ndani niliona ndugu yangu anapigwa sana. Sasa nikajua huyu anapigwa kwa sababu hajatii sheria, yani ya labda ya kwenda, labda analeta ubishi. Lakini kumbe sio hivyo, wao walikuwa wanampiga tu, na vijana wengi walikuwa na mapanga pale. Huko mpaka hapo kuna picha baadhi tunaweza tukawaonesha. Umeelewa mpaka hapo? Wanapigwa na anapigwa, ameangushwa chini, kakanyagwa hapa shingoni, anasema mtaniua, mtaniua. Sasa nikasema huyu vipi, mbona amekataa kutoka? Yeye angeenda tu. Sasa mimi nikawa naongoza. Labda nilipofika kule nje sikukuta kitu chochote, na watu wawili wakanifuata. Wakanifuata wakaniambia turudi tukafanye zikiri. Na wale mimi najua ni watu wahalifu. Nikajua na wenyewe wanataka labda nirudi sasa nipigwe, kwa sababu kama defender ingekuwepo hapa sisi tungepanda tukaondoka. Sasa wakati ule mimi narudi nikasema siwezi kuondoka, nikamwacha ndugu yangu anauawa, sina taarifa yoyote na sisi tulikuwa pamoja, nikaamua kurudi. Wakati narudi nakuta anapigwa panga la kichwa. Huyo kapigwa panga la kichwa hapa, mtaona nyinyi wenyewe, mtashuhudia hali halisi ilivyo. Mmenielewa mpaka hapa ndugu zangu waandishi wa habari? Naam, na mtamfunua muone, sio usanii, mtamfunua hata hiyo bandage muone. Upo mpaka hapo? Mtafunua muone hiyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hali ndio ikawa hivyo. Na mimi nilipofika pale nimevua viatu mkono wa kulia, kushoto, mkono wa kulia, naingia tu mle ndani. Nikavamiwa na watu kama 50 na mimi. Wakaanza kunipiga, wamenipiga mpaka wananiangusha chini.
Baada ya kuniangusha chini, nikawa nauliza, jamani, mnanipigia nini? Mnanipigia nini? Hawanielezi wanachonipigia. Wengine wanapiga na marungu. Wengine yani mnaona hapa hata briefing yenyewe haiko sawa sawa. Kifua kimebana. Sasa baada ya hapo wakatuchukua, kuna mtu mmoja akamwambia mwacheni, mwacheni, akachukua akanionyesha mlango, akaniambia bana kimbia. Nikasema siwezi kukimbia, nikamwacha ndugu yangu aliyekuwa nimeshamuona kama amekufa. Wamemfunga kamba nyuma, mbele, ndani miguuni wamemfunga kamba. Nikaona sasa, nikamwambia hebu mfungueni hizo kamba. Mbona mmemfunga kamba na mtu mwenye kashazimia huyo, sijui kafa. Sasa mpaka hapo. Baada ya hapo wakamfungua kamba. Nyinyi waandishi wa habari mtachukua habari zaidi, mtakwenda mpaka pale eneo la tukio lililotokea, mtawauliza wananchi kwamba kulikuwa kuna mabomu hapa yanapigwa siku ya Jumamosi, sorry, siku ya Jumatano asubuhi, mtaambiwa ile eneo lote wana habari hizi. Unaelewa mpaka hapo? Mtamuuliza raia mmoja mmoja, mtapata ukweli wa mambo.
Sasa shehe, sababu ni nini inayosababisha?
Unaona, sababu ni kitaasisi, kwamba ile taasisi imeanzishwa tunaweza kusema miaka 30 iliyopita na zaidi, maanake kazi yetu ya dawa na tablighi imeingia hapa nchini Tanzania ina miaka 70 sasa hivi. Umeelewa mpaka hapo? Sasa ile taasisi ilivyoanzishwa, alikuwa mwenyekiti wetu ni Muhindi mmoja naye anaitwa Paleka. Na lile eneo letu tulipata wakfu, yani Waislamu, sio Muhindi, yani tulipewa Waislamu wakfu kutoka kwa ndugu yetu mmoja Muhindi anaitwa Abdulaziz ambaye sasa hivi yuko Dubai. Uko mpaka hapo. Na baadhi ya dokumenti tunazo sisi copy tu, original anazo mwenyewe. Na juzi juzi huyu ndugu yetu alikwenda kutaka kuzidai zile, akakataliwa kwa matukio anayotufanyia sisi wazawa. Nafikiri hapo tunaenda pamoja. Na baada ya kuwa imeanzishwa hii taasisi, wakawepo watu kama 10 hivi, Wahindi kama watatu hivi kama sikosei, wawili, Waswahili kama wanane, Waswahili wanane. Sasa baadaye wakaona kwamba hii taasisi ina mlundikano wa wazawa na wenyewe Wahindi watakuwa labda hawana nafasi kubwa. Hiyo inaitwa Dawatul Khairi. Na taasisi nyingine wakaamua kuanzisha taasisi nyingine, taasisi ndani ya taasisi hiyo wakaiweka dormant, alafu wakawa wanafanya wakaanzisha taasisi mpya ambayo inaitwa Dawatul Irshadi. Hii Dawatul Irshadi imeanzishwa na huyu bwana hajawahi kukanyaga hata markazi, hajakuwepo huyu bwana Arif. Wakati huo hajakuwepo, ikaanzishwa ile. Lengo na mazumuni, Wahindi nao wao wengi, watu watano wakawa watatu Wahindi kama sikosei, wawili ndio Waswahili. Sasa imekwenda imekwenda, huyu bwana alivyokuja kupatikana, kaja juzi juzi tu hapa, na aliwahi kuja mwanzo akaomba msaada, alikuwa ni maskini tu wa kutupa hata sehemu ya kulala shida, akaomba markazi pale, ndio sisi tukampatia eneo la juu pale, akawa analala. Uongozi ukampatia pale sehemu ya juu, akawa analala. Akajiingiza kidogo kidogo kwenye taasisi, unajua Wahindi wanavyobebana. Akajiingiza kidogo kidogo kwenye taasisi nini, matokeo yake huyu Muhindi alivyokufa, yeye tayari akajampo, akawa nani? Mwenyekiti wa taasisi. Akatangaza yeye ni mwenyekiti, hali ya kuwa utaratibu wa kaza wa katiba hauruhusu hivyo, kwa sababu wale founder wa mwanzo wale ndio walitakiwa kama wako hai baada ya yule mmoja kufa, wale ndio washike ile nafasi. Sasa huyu ni wa nyuma sana. Sasa akawapiku wale wote, karukia yeye ndio kawa chairman. Sasa kila mtu alivyokuwa akionyesha kwamba bwana ulichofanya si taratibu, ndio wanawekwa ndani. Kuna wenzetu mpaka sasa hivi wana miaka 8 ndani jela, alishawasingizia kesi za ugaidi, kawasingizia kesi za ugaidi.
Tatizo ni vyeo na nafasi za hiyo.
Tatizo ni leo na nafasi ya huyo bwana huyo Muhindi anataka kuwa mkubwa. Sisi hatukujali yote awe mkubwa, lakini aachane na kazi yetu. Yaani sisi tuna kazi pale, sisi tunajua biamwalikum anfusikum, tunakwenda pale na mali zetu, tunaenda kufanya kazi ya Allah. Allah ndio atakayetulipa. Tuambie wewe achana na hiyo habari yetu, lakini anatuingilia mpaka huku, anaonyesha kama sisi pale wote ni watoto yatima na yeye ndio anaturuzuku. Umeona mpaka hapo? Na kila jambo ambalo sisi tutaamua ndani ya mashura, yani ndani ya ule mkusanyiko wetu, mkutano wetu, na kuamua tufanye jambo fulani, yeye akija analipinga hilo. Hapo ndo tulipoanza kuzozana naye. Sasa inakuwaje sisi hivi tunakosa hata wazalendo wawili watatu hivi? Tunaweza tukasema BAKWATA imeshindwa jamani, hata tuombe Wakristo. Nyie mnasemaje? Tuombe tu Wakristo watusaidie jamani, sio Watanzania wenzetu. Qur'ani imeandika inasema hivi, hawa Wakristo mtaona wale wako karibu na nyinyi ni wale wanaesema sisi ni Wakristo. Kwa mpaka hapo ndio wanakuwa karibu na hawa. Sasa inaonesha ni watu ambao tuko nao nchi moja, ni Watanzania wenzetu. Kama BAKWATA imeshindwa, kama nani ameshindwa, sasa tuombe Wakristo nao watusaidie. Wanaweza kuwa na wachungu kuona ndugu zao wanaumizwa bure.
Au sio bwana? Watanzania wenzao wanaumizwa bure, wanateswa bure mpaka kwa sababu ya Muhindi. Hivi kuna nyinyi Mswahili gani atatoka hapa aende India akaanze kuwapiga Wahindi kule akubalike? Ila hii Tanzania ndio tunaona haya mambo. Eti mtu kwa sababu ana hela anawapa watu wa Tanzania wenzetu wanatuumiza. Watanzania wenzetu waliokuwepo pale ni Wahindi wasiozidi 4 5. Na Arifu mwenyewe katika hii tatuuma nani juzi walivyotakaza waliotupia juzi. Waswahili na mapanga ndio wengi. Kwani tunapigwa na nani? Sio Waswahili wenzetu? Au Waswahili wote wakitumaliza kutupiga kutuumiza wanapokea posho.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.